Tarehe 25 ndio siku ya malaria duniani. Dunia inaadhimisha, haiadhimishi kufurahia malaria, lakini inaadhimisha kuhakikisha tunachukua hatua za kuondokana na ugonjwa wa malaria. Na kesho Mheshimiwa Waziri atakuwa Tabora, kama nchi tu inafanyika kwenye viwanja vya shule ya Uyui mkoani Tabora, kule ambako moja ya mikoa na sehemu nchini ambazo malaria imekamata kweli kweli, ili kufanya hili ambalo sisi tunaanza kulifanya la kuhamasisha watu tushirikiane katika kutokomeza malaria. Kwa hiyo ni tumpongeze na tunapongeza sana Mheshimiwa Waziri na Wizara ya Afya na serikali kwa jumla kwa hilo. Sasa kwa kifupi, hali ya malaria nchini sio nzuri. Ni bora kuliko ilivyokuwa nyuma, lakini bado huwezi kuita sio nzuri kwa sababu bado tuna tatizo la malaria nchini na hata barani Afrika. Kuna takwimu ningependa ni share na nyinyi haraka haraka. Mwaka 2022 nchi za Afrika zilikuwa na wagonjwa takriban milioni 230 wa malaria. Sasa ukiangalia dunia nzima, basi hiyo ni 94% ya wagonjwa wote wa malaria duniani. Na malaria ikasababisha mwaka 2022 vifo kama 580,000. Sasa hii ni hali sio nzuri kwa sababu ni vifo 95 kati ya 100 vya malaria duniani vyote vinatokea Afrika. Kule Uhindini na Pakistani kule na Bangladesh kuna malaria, lakini ukichanganya kote sisi tunabeba vifo 95 percent, 95%. Sasa hilo maana yake tuna tatizo kama bara la Afrika, na sisi ni miongoni mwa hao.
Mimi naitwa Theobald Sabi, mkurugenzi mtendaji wa benki ya NBC, lakini pia mimi ni mjumbe wa Baraza la Malaria Tanzania. Sisi benki ya NBC kama sehemu ya wajibu wetu kwenye corporate citizenship tunaendelea na hatua mbalimbali za kuwekeza kwenye jamii, na mtakubaliana nami kwamba kupambana na malaria ni sehemu ya mapambano hayo na ni sehemu ya uwekezaji kwenye jamii. Tunafanya hivyo tukiunga mkono juhudi za serikali, tunafanya hivyo tukichangia kwenye ustawi wa jamii kwa ujumla. Kama taasisi ya kibiashara, kama taasisi ya kifedha, tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba Watanzania wengi zaidi wanaingia kwenye mnyororo wa thamani wa kiuchumi na wanaingia kwenye huduma rasmi za kifedha ama financial inclusion. Na hivyo mtakubaliana nami kwamba kwa kupambana na malaria, Watanzania wengi zaidi wataweza kushughulika na shughuli zao za kiuchumi, wakaongeza kipato na hivyo wakaweza kushiriki moja kwa moja kwenye uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo huo ndio msingi wa ushiriki wetu kama taasisi kwenye mapambano dhidi ya malaria. Na kwa hii leo, ikiwa ni sehemu ya mchango wetu kama taasisi, basi tumeliunga mkono Baraza la Malaria nchini kwa kulikaribisha Baraza la Malaria kwenye ofisi zetu hapa NBC. Napenda kutoa rai kwamba sisi kama taasisi ya kifedha na ya kibiashara tutaendelea kushirikiana na serikali, tutaendelea kushirikiana na Baraza la Malaria, na pia tutaendelea kushirikiana na wadau wote katika kupiga vita na kutokomeza malaria hapa nchini.